Muendelee na maombi.
Eh? Kwani iko makosa gani?
Wenye kusimama ni wengi, lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa.
Sisi hatuendage pahali ya kuanguka. Hatuko. Pahali utasikia sisi tuko ndio itashinda.
Nimesikia mumemwambia Stephen lazima usimame rais.
Mimi nimeambiwa na watu tafuta marafiki.
Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo.
It's about to go down.
Kindiki alipita na dem ya Riggy G. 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 Nowadays Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki alipita na dem ya Riggy G.
Wapi nduru ya
DJ Eustace?
I love dancing. If I start dancing, I'll dance better than you.
Wapi nduru ya
DJ Eustace?
Now you want to challenge me.
Aniwachie mimi. Aniwachie.
Wewe weka.
DJ Eustace.
Kindiki alipita na dem ya Riggy G.
Mimi ni mzabibu. Lama mimi ni mzabibu.
Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Kindiki Syllabus, syllabus, tunakimbiza syllabus, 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 tunakimbiza syllabus. Kindiki alipita na dem ya Riggy G.
Wapi nduru ya
DJ Eustace?
Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee na.
Tulimwambia Ruto tutampatia kuwe rais. Tulimpatia hatukumpatia?
Na nilikuwa nimewawarn, nilikuwa nimewaambia
Si ametuonesha madharau? Sasa tukimuondokea anaweza laumu sisi?
mkiendelea na kunibagua nitawashtaki kwa Mungu nyinyi.
Hawezi. Sisi tulikuwa tuko tayari kutembea na yeye, ametuonesha madharau.
Nimesikia mumemwambia Stephen kulia, kushoto, mbele na nyuma, lazima usimame rais.
Mimi nimeambiwa na watu tafuta marafiki.
Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo.
Tumekaa na Kalonzo, tumekaa na wengine, tutafute marafiki, tutafute marafiki na mambo itakuwa sawa.
Hiyo si mbaya.
Tumekaa na Kalonzo, tumekaa na wengine, tutafute marafiki, tutafute marafiki na mambo itakuwa sawa.
Muendelee na maombi.
Eh?
Kwa sababu mara ya mwisho nilikuta yeye ati ameketi kwa lami Nairobi.
Ule Kalonzo ambaye alikuwa vice president siku hizi anaketi kwa lami.
Kwani iko makosa gani?
Wenye kusimama ni wengi, lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa.
Sisi hatuendage pahali ya kuanguka. Hatuko. Pahali utasikia sisi tuko ndio itashinda.
Hapa kuna kitu.
Hiyo si mbaya.
Sisi pahali tunakuanga all the time. The winning team, we are always there.
Aje. How?
Wameenda wakamkoroga Kalonzo mpaka Kalonzo akasaini makaratasi hata hajui alisaini nini.
Watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge.
Hata kwa gumi uniwezi.
Mlimani ndio kwetu.
Rais, wacha nikushauri.
Karibu kona zote za Mlima Kenya.
Na tunawakaribisha wageni.
Si kitu kidogo nafikiria hivi.
Mimi nawakaribisha hawa watu ambao wanatafuta network ya mlima.
Nikukute huko. Utajua haujui.
Ile mulipata kwa vitisho sasa iwatoshe. The end has come.
Utajua.
Hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya.
Nikipita hapo nikukute huko.
Kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui.
Sasa hii tumekumulika tu umeonekana.
Tuachane na hiyo.
Alikuwa anasema ngoja kidogo kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda?
Sisi ni wale wa kubaki huko.
Tuuziwe uoga.
Kabisa. Wale watu wataenda kupiga wewe na mawe.
Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hii Kenya.
Pengine wamebadilika hapa katikati.
Alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri.
The president is going to Mount Kenya for content creation.
Nimefanya makosa.
Hakuna mtu atabadilika hapa Kenya. Sisi ni Wakenya na Nairobi ni mji ya Wakenya wote.
Mukiguza Gachagua
aende atafute siasa, atafute sera.
Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa. Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali.
Wengine hamnipendi, lakini mimi sasa si lazima nipendwe. Hey. Si Pastor Dorcas ananipenda. Sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume?
Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu.
I love you too.
Uhuru Kenyatta. Ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana.
Usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja. So wewe kuja.
God have mercy upon us.
Unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike?
Baba, wacha Ruto afanye kazi yake. Na tukubembereshi. Tukulazimishi. Raoni hata sisi tumechoka. Raoni hata sisi tumechoka baba.
Unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele.
Wewe kuja na usikae.
I never expected it.
Si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we.
Kuna watu wengi wanaumwa sana wakiona wewe ukitembea Mlima Kenya.
Muko na maswali, hamuna maswali? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu nikuibie siri maswali tatu nne ujitayarishe.
In fact, later this month.
Sababu wanataka kurudisha nchi yetu kwa siasa za msingi wa kikabila.
Jitayarishe ukuje uambie hii watu ya mlima.
Mlima Kenya ni part and parcel of the Republic of Kenya, na uko karibu kona zote za Mlima Kenya. Na usiuziwe uoga.
Kabisa.
Tungetaka kuambia Rais Ruto ana wengine na wale wanapanga waheshimu Mkikuyu.
I think the president is going to Mount Kenya for content creation. The president has become a content creator. He is going to Mount Kenya for crowd and clout chasing.
William Ruto is unacceptable to the people of Central Kenya. Come rain, come shine.
There were MCAs in Nairobi the other day, including MCAs from Mount Kenya. The president did not go to see them at KICC. He sent the minister for sports. Aina anaona MCAs ni kama mchezo, anawatumia waziri wa michezo.
Mtu iko na madharau na kiburi.
Is the problem.
Uhuru Kenyatta akakuwa president.
Sema.
Alafu akakupatia kazi.
Toboa, toboa.
Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi.
Rais, fanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua.
Urogoshwa.
I don't know if you've seen, but the women rep is like telling people, I don't know in what gathering ama wapi alikuwa anawaambia sijui, but she was telling people how to behave when the president comes, yeah? And she's telling them tumkaribishe na vigelegele, Shautie president wetu akikuja hapa anakuja kutuletea maendeleo, na tukimkataa ataenda kwingine.
Utakuta hii barabara imekamilika.
Anakujanga tu amebeba lami na barabara kwa gari.
Sasa watu wamerefuka pale, si wamejua ni uongo. Wakifika pale wakiongeleshwa tu hours wanasema maliza haraka utupatie pesa tufanye nini?
I agree.
Dimples shall compete with brains.
Nataka Nairobi ibaki imara.
Nyinyi nyote mnajua Sakaja ni kijana yangu.
Ndio huyo kijana yangu huyo. Ashikilie.
Sisi tuko hapo bumper to bumper, tuko pamoja. Sisi tuko hapo bumper to bumper, tuko pamoja.
Kazi imekushinda kabisa, kazi yako ni kuiba pesa. Sio ni mkebe ya Blue Band.
Nataka niwe na mkutano na wamama viongozi wa Nairobi wa ODM.
Start getting used to that his voice, because it is the voice that you will be listening to every morning and every evening on your radio and television.
Tuko pamoja.
Nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Pumbavu.
Dimples shall compete with brains.
Sakaja is my own son. Sakaja, I have appealed to Nairobians. If they know what I'm doing is good for Kenyans, as a labor leader of international repute, they should vote for this young man called Sakaja.
Wapeleke shule kwa sababu hao ni academic orphans, hao ni academic dwarfs, hao ni academic lillywards.
Mimi ni kijana wenu tu.
Kabisa kabisa. Na when I said siku ya Labor Day ya kwamba mnipatie huyo kijana kama senator, you did it. He's my boy. When the father retired, he left him behind. He left him under our care. Wakati mtu anaposimama kwa television akichapa huyo kijana, mtu wa kwanza kusikia uchungu ni baba yake. Na nitajaribu sana kujirestrain. I will try kujirestrain.
On Governor Sakaja being favored by Raila Amolo Odinga, as I told you that in a house, a father can love one child more than the other. But it is quite unfortunate that this child is not from our house. This is a neighbor's child. This is a neighbor's child who in 2007 was in Vijana na Kibaki, opposed Baba because he was in Kibaki's team and did not vote for Baba. Therefore, did not want Baba. In 2013, he was the chairman of TNA. Did not vote for Baba, opposed Baba, and therefore did not want Baba to be the president. In 2017, he was in Jubilee, opposed Baba, did not vote for Baba, and wanted Uhuru to be the president. In 2022, same thing, he was in UDA, Kenya Kwanza. He opposed Baba, did not vote for Baba, and wanted Ruto to be the president. So therefore, he's never wanted Baba. He wanted Kibaki, he wanted Uhuru in 2013, he wanted Uhuru again in 2017, and wanted Ruto in 2022. So this is not a person who is coming with clean hands. This is a person who does not love Baba. He's not sacrificed anything for Baba. So even going to Ethiopia, those are PR exercises. So Baba should know better his children, and he should know those who love him like myself and deeply love him. Sakaja has no future in politics because Sakaja has destroyed his own future in politics. He was given an opportunity by Nairobians to work for Nairobians. A very good opportunity that God bestowed upon him. What did he do instead? He's messed it up. There are corruption allegations everywhere, stealing money everywhere. Not even Kidero did as worse as Sakaja is doing now. Not even Sonko. Sonko at least tried. But this person really messed Nairobi. Look at Nairobi the way things are. You can't recover this. It is messed up. We have a budget of 42 billion Kenya shillings. He's collecting less than 5 billion Kenya shillings. And the collection that is collecting, nobody knows where the Nairobi money goes up to date. So what kind of a governor is that? And he's a young person like us. If he was doing better, people would not be thinking of even going for that seat, irrespective of a political party, because he's a young person. But look at now, over 20 candidates have declared that they want Nairobi gubernatorial seat in the whole country. Look at the way Nairobi is ranked. Nairobi now is ranked in number 40 out of 47. Is that the kind of a governor that we want? A governor that does not want our children to go to school? A governor that does not want our mothers and our fathers to access quality health services? A governor that keeps the city so dirty?
A governor that cannot work on a simple drainage in the country, in Nairobi, when it rains only for 30 minutes, water pens at the CBD. He's doing them deliberately, and he knows that he's not going to come back. In fact, of the 20 aspirants, he will be number last in that election. I can assure you today. Narok, as a rural county, is collecting more money than Nairobi, which is a capital city, which has a budget of 42 billion Kenya shillings. What does that tell you? On-source revenue right now should be around between 20 to 22 billion. But our governor is collecting less than 5 billion. What does that tell you? And that 5 billion is also pilfered, is also stolen. So it tells you that he's not serious. Narok is defeating Nairobi. Kisii County in collection collects more than Nairobi. Nairobi is a capital city. So let the governor know that life to a man is about duty, not beauty.